Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Michungwani lililopo jimbo la Bumbwini Makoba wilaya ya Kaskazini B Juma Hatan Ame amesema chaguzi za mabalozi na wajumbe ndio msingi wa ushindi wa chama hicho. Akizungumza kwa niaba ya wenyeviti wenzake wa matawi ya wadi ya Mafufuni mara baada ya kukamilika kwa chaguzi za baadhi ya mashina ya wadi hiyo, amesema chaguzi hizo ni miongoni mwa mikakati ya kuleta ushindi ndani ya chama hicho kwenye uchaguzi wa dola mwaka 2025.
Tulikuwa tuna uchaguzi wa ngazi ya shina za mabalozi na tulianza kupokea fomu toka siku ya tarehe mosi mpaka tarehe 5. Tukakaa katika kamati zetu za siasa tukazijadili zile fomu mbalimbali mpaka tukafikia leo, tukasema leo tufanye uchaguzi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uchaguzi umekwenda uzuri kwa salama na amani.
Labda hakuna kitu chochote ambacho labda tunaweza tukasema labda udanganyifu kwenye uchaguzi wa siku ya leo.
Uchaguzi wa siku ya leo, katika siku tuliofurahi ni leo, kwa sababu tunasema leo vijana wametukubali. Tena wametukubali 100%, kwa sababu tuliwaambia tu kesho jamani tutakuwa tuna uchaguzi wa ngazi ya shina ya mabalozi, lakini vijana wamejitokeza kwa wingi, hasa akina mama. Tunawapongeza sana.
Mabalozi wameshapatikana, labda sasa wito wako kwao nini ambacho labda wanatakiwa kukifanya mara baada ya kuteuliwa tena wale wengine ambao ni wapya, lakini wale ambao wamerudi?
Haya, mimi nafikiri kama sisi ni wenye viti wa matawi tutakaa nao mabalozi wote, tutawaambia hali ya mtiririko wa mambo ya uchaguzi yanayokuja, kama chaguzi za vijana, za wazazi, UWT, ili kupanga swafu. Manake sasa hivi chama chetu chaguzi hapa ndo tunaanzia kutafuta uchaguzi wa 2025 kujipanga. Hapa beki haiko beki huyu, hapa beki huyu, hapa beki hii kidogo imeoza, tuitoe tuipangue hapa sasa hivi, kwa sababu hapa ndo ulipo uchaguzi wa 25 hapa. Nawashukuru viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi, hasa ngazi ya wilaya, kwa kuja kushirikiana na sisi leo kwa katika hii harakati ya uchaguzi. Lakini pia tunaomba mabalozi tripu hii na wao wawezeshwe.
Kwa upande wao, baadhi ya mabalozi waliochaguliwa wamesema watatoa ushirikiano kikamilifu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi, huku wakiwaomba wanachama kufika ofisini kwao kwa lengo la kutatua changamoto.
Wote na kushukuruni kunitilia kura ya ndio, mimi ndo balozi wenu. Nafikiri mnanitambua kwamba mimi balozi namba 1 kwa tawi hili la Michungwani, namba 9 kwa tawi letu la Michungwani. Kwa hiyo mkawa mna shida za kibalozi balozi, mnifuatilie mie. Mkanifuatilie nyote mlionipigia kura. Kwa hivyo nakushukuruni sana.
Nakushukuruni sana kwa kunipa kura nyingi. Sababu. Kwa hiyo asanteni sana. Weka mambo mazuri kwa vijana. Kama kawaida Mwembeni mnavyoelewa, hapaharibiki kitu hapa.
Nakushukuruni sana kunichagua. Asante sana. Nachokipata na wao watapata. Mshirikiano mzuri tu na wao pamoja. Nitakachokipata kule na kuja kuwaeleza kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili basi.
Ahmed Abdallah, Zenj Online TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.